Wanaenjoy na kula maisha Aristote. Moshi moshi. Moshi moshi Aristote.
Moja kati ya kitu ambacho hutakiwi kukisahau kabisa ni kwamba mapenzi ni kama kikohozi, huwezi kuyaficha na wala hayana taarifa kwamba wapi nitajionyesha, wapi nitajitokeza. Hivyo ndivyo ilivyowakuta Hamisa Mobetto na mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania, namzungumzia Fred Vunja Bei, au wengi wanamfahamu kama Vunja Bei. So kilichotokea ni kwamba imekuwa wazi kwamba wawili hawa ni wapenzi. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, lakini niko hapa na Tecno Mobile Tanzania ambao wao wana simu mpya kutoka kwao kuja kwako wewe Mtanzania, inafahamika kama Tecno Spark 5 Pro. Lakini pia niko na Lifeline Technology. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya kompyuta original, lakini pia laptops pamoja na kompyuta zenyewe. Unaweza ukacheck sasa hivi kupitia Instagram account yao, wanafahamika kama lifeline_tz. Niko nao hapa kukupa ubuyu wote jinsi ulivyo. Bwana bwana, kumbe ni wapenzi. Anyways, imekuwa ni kwa muda mrefu kumekuwa na stories za chini chini kwamba Hamisa Mobetto ana date na mfanyabiashara maarufu nchini, namzungumzia Vunja Bei, lakini hakukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja kwamba wawili hawa ni wapenzi au kuwaona wako pamoja vile, yani unawaona kabisa like hawa ni wapenzi, haikuwepo hivyo. Lakini jana usiku kulikuwa na shughuli pale Moshi. Unajua Vunja Bei na crew yake ya Too Much Money, wakina Frank Knows, umo wakina Bonge Too Much Money, wakina Aristote, wote walikuwepo Moshi pale kwa ajili ya shughuli za hapa na pale, unajua zile. Sasa baada ya shughuli zilizowapeleka, obvious ni marathon ambayo ilikuwa inafanyika Moshi pale, na wao walijoin na walikwenda Moshi. Kwa hiyo wakina Baddest wote walikuwepo kule, wakina Whozu na crew unaifahamu, nikikwambia Too Much Money wana familia yao. So familia ya Too Much Money ilikuwepo mjini Moshi siku ya jana, na sio jana actually, ni siku kama mbili au moja nyuma walikuwepo pale kwa ajili ya marathon, lakini na wenyewe kama unavyojua ni watu wa bata, so waliendelea kuwepo pale kwa ajili ya kula bata. Sasa si unazijua bata tena, bata zina mtindo fulani hivi wa kujiachia, unasahau kwamba una siri au hauna siri. Sasa usiku walienda club, na club alikuwepo mzee wa vibe, au naweza nikasema Hyperman. Unajua Aristote ni Hyperman, alikuwa na hype. Aristote, Aristote. Sasa kuna clip ambayo alikuwepo Hamisa Mobetto pamoja na Vunja Bei na watoto wengine wakali walikuwepo pale na watu wengine walikuwepo. Sasa Aristote katika kuhype akawa anawachukua sasa pale Hamisa Mobetto na Vunja Bei, afu akawa anasema baba na mama Aristote we. Kwanza nisiongee sana. Nafikiri umemuona mwenyewe Aristote na unamjua tabia zake kwamba ni mtu fulani wa kuhype, na ye huwa kwenye kuhype huwa anatoa mpaka siri, maana mizuka ikipanda basi ye mwenyewe ana hype kweli kweli, unajua zile. Sasa akaona isiwe mbaya kama Watanzania wakijua kwamba Hamisa Mobetto na Vunja Bei wako kwenye relationship. Na kama utakumbuka vizuri, Hamisa back in those days aliwahi kusema kwamba anafungua duka la watoto na inaitwa Mobetto Corner, na alisema kwamba aliwahi kumshirikisha mpenzi wake kwamba ana dream ya kuja kuwa na biashara yake, na mpenzi wake for surprise alikuwa amesafiri. Baada ya kurudi akaja akamwambia kwamba duka lako liko sehemu fulani fulani, fuatilia hiki hiki. Yani mpenzi wake akawa amemwandalia sasa duka na nini. Lakini pia kama utakumbuka kuna kipindi ambacho huyu ndugu yetu Vunja Bei, Fred Vunja Bei alikuwepo Gabon. Tukaona kabisa location inasoma Gabon. Alafu mara baada ya kurudi Bongo, Hamisa akaposti simu kwenye Insta story yake, akaposti ilikuwa ni iPhone 12, afu akaandika a gift from Gabon. Sasa Vunja Bei ndo back in days alikuwepo Gabon, alafu akaja kurudi Bongo, baby mama hapo akasema kwamba a gift from Gabon, zawadi kutoka Gabon. Sasa ilikuwa ni wazi kwamba ana date na Vunja Bei, lakini sasa wao hawakuamua kuonekana public. Lakini jana kabla ya hiyo video ya Aristote, alionekana Hamisa Mobetto ameposti picha fulani kupitia akaunti yake ya Instagram, na kuna shati dogidogi fulani vya alikuwa amelivaa. Ile shati ilikuwa sio story sana na lilimkaa, mashallah, kama unavyomjua Hamisa ni mtoto mrembo, mtoto mkali, pisi ya kwenda. Shati lilikaa mahala pake. Lakini lile lile shati kwenye hiyo video ambayo Aristote ana hype hapo, wapo Vunja Bei na Hamisa, Lile shati anaonekana amevaa Vunja Bei. Sasa watu walianza kuunganisha picha kwamba Hamisa, Vunja Bei, shati lao hili hapa moja safi kabisa. Huku tunaweza tukasema boyfriend shirt, right? Yes, alivaa shati la boyfriend wake.
It's beyond, baby.
Na baadaye tukaja kumaliza mchezo kwa kuona video ya ndugu yetu Aristote kwamba wako pamoja bana, baba na mama. Unajua Aristote huwa ana praise sana Vunja Bei. It's like my boss, tajiri. So you can call him daddy wherever. So unajua mtu yuko na kibunda, kwa hiyo majina yote mazuri ya kwake. Kwa kama yeye ni baba, ina maana girlfriend wake au mpenzi wake ni mama. Kwa hiyo Aristote alikuwa pale anatuambia baba na mama. Unajua zile yani ni majibu tosha. Alafu Aristote ni kama Juma Lokole na familia ya Diamond Platnumz. Hawezi akasema kitu Juma ukasema anadanganya, kwa sababu yeye yuko karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna mambo mengine huwa tunategea Juma akisema jambo tu tunajua ili la kweli. Same same kwa Aristote. Aristote yuko karibu sana na familia ya Too Much Money. Nazungumzia Fred Vunja Bei, Whozu yuko karibu na Frank Knows na wale wengine wengine. Hata akikwambia story ya Uchebe wewe muamini tu, kwa sababu yuko karibu na familia ya Too Much Money. Kwa hiyo mambo yanayoendelea pale ni rahisi kuyajua kuliko hata wewe hapo ambaye unatazama sasa hivi Rick Media. Kwa hiyo Aristote ameshasema na hafuti alichokisema kwamba Hamisa Mobetto na Fred Vunja Bei ni baba na mama. Kumbuka Hamisa imekuwa ni muda mrefu sana amekuwa kimya kwa upande wa kumweka wazi mpenzi wake tangu alipokuwa na yule kijana anayefahamika kama Alex ambaye ni mchumba wa Taia John sasa hivi. Amekuwa kimya sana. Yale ndio yalikuwa mahusiano yake ya mwisho ya kuyaweka wazi. Baada ya hapo amekuwa ni mtu msiri sana na mahusiano yake. Amekuwa anaweka vitu vyake private sana, hataki watu wajue next move yake ni nini. Lakini sasa hivi imeshakuwa wazi kwamba mtu ambaye anamdate kwa sasa hivi ni mfanyabiashara maarufu kutoka nchini Tanzania ambaye si mwingine bali ni mkinga mmoja anafahamika kama Fred Vunja Bei. Sasa hili ni penzi fulani ambalo linaweza likawa linamsaidia Hamisa pia, kwa sababu Fred ana experience kubwa sana na biashara, na Hamisa tayari miaka ya hivi karibuni alianza kufanya biashara zake baada ya kupata Mobeto Styles. Sasa hivi anakuja na Mobeto Corner, ambapo according to her ni mpenzi wake ambaye alimfungulia hilo duka, na kama ni mpenzi wake ambaye ni mfanyabiashara basi ni Fred Vunja Bei mwenyewe. Kwa hivyo hatuna shaka na Fred atamfundisha vizuri suala la biashara, lakini pia tutaona mengi sana katika relationship yao. Unajua Fred ni mtu wa bata sana, ni mtu wa kutoka sana, anapenda kuruka. Lakini pia anapotoka huwa anatoka na machawa wake. Sasa sijajua ita last long kiasi gani hii relationship, lakini tunaombea heri kwa sababu Fred ana mahusiano yake ambayo huwa tunayahisi huko mengine na nini, lakini hajawahi kuweka wazi.
It's beyond, baby.
Kwa hivyo kwa mara ya kwanza tunaona kwamba anatoka na Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa amekuwa ni mtu ambaye ameng'atwa na nyoka, hivyo kila jani likimgusa anaogopa. Alikuwa ni mtu wa kuficha sana mahusiano yake mara baada ya kujulikana kwamba alikuwa anatoka na mpenzi wa mtu mwingine ambaye ni star pia. Sasa hii wameamua kuiweka wazi, japo wenyewe hawajathibitisha, lakini Aristote ni nani hata asituthibitishie? Na unajua Aristote, we can call him chawa wa Vunja Bei. So chochote anachosema si tunapigia mstari alafu tunasonga mbele, yani imeisha hiyo, mjubaita wengine unajua hivi. So big shout kwa Hamisa, big shout kwa Fred Vunja Bei. Though Whozu aliweka wazi kwamba Hamisa ni mpenzi wa Vunja Bei. Sasa haikwenda viral hivyo kama ambavyo imeenda hii ya sasa hivi, na alisema kwamba Fred anamchezea tu, yani hawatofika popote. Aliweka wazi kwenye interview yake moja ambayo aliwahi kuisema, na akasema kabisa hawa kaka zangu wote Fred pamoja na Frank, mwanamke yeyote ambaye anataka kuwa naye na stay long anatakiwa anione mimi, kwa sababu mimi nawajua kaka zangu, wao walishaumizwa na mapenzi. Kwa hiyo wanachofanya sasa hivi ni kama wanaondoa zile stress. Kwa hivyo mimi sijui Hamisa wa alini block kwa sababu sikuposti ngoma yake na nini, lakini ndo hivyo anatoka na brother, ila ndo hivyo yani alionyesha kama hayuko sawa na Hamisa, na alisema kabisa hawako sawa. Na Fred akaja kufanyiwa interview akasema atawaweka wawe sawa, atawafanya wapatane na vitu kama hizo. So new couple in town ni Kajala na Harmonize, lakini pia newest couple in town ni Fred Vunja Bei pamoja na Hamisa Mobetto. Sio wapya kwenye mapenzi, lakini ni wapya kwenye mapenzi ya Public. You understand? Hiyo ilikuwa ni e-trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Facebook, Instagram, Twitter, Rick Media TZ, YouTube, Rick Media. God bless you always. Bye bye.